Kwa majina naitwa Auni Chilamula, ni wakili wa serikali. Leo hii mbele ya mahakama ya hakimu mkazi Songwe tulikuwa na shauri la uhujumu uchumi linalohusisha wafanyabiashara wawili ambaye ni ndugu Joseph Petro Mwangele, mkurugenzi wa kampuni ya Hike Investment, pamoja na ndugu Juhudi Boniface Custom ambaye ni mkurugenzi wa kampuni ya usafirishaji itwayo Blue Ocean Logistics Company Limited. Watuhumiwa hao wawili leo wameletwa hapa mahakamani wakituhumiwa kwa mashtaka 9. Kosa la kwanza na la pili ni kukwepa kodi kwa njia ya udanganyifu kinyume na kifungu kile cha 203 cha sheria ya forodha ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ya mwaka 2004. Katika kosa hili inaelezwa kwamba watuhumiwa hao wawili kwa pamoja walihusika kuchepusha mzigo ambao ulikuwa unaenda nchini Kongo na badala yake wakaja kuushusha kwenye maeneo ya Majengo pamoja na Isongole katika mkoa wa Songwe. Kosa la tatu na la nne ni kosa la kudivert au kuchepusha sasa mzigo ambao ni wa transit kutoka kwenye njia teule ya kusafirishia mizigo ambayo inaenda nje ya nchi kinyume na kanuni ya 104 kanuni ndogo ya 22 ya kanuni ya forodha ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ya mwaka 2010. Kosa la tano na la sita ambalo linamhusisha mtuhumiwa namba 2 ambaye ni mkurugenzi wa kampuni ya usafirishaji ndugu Juhudi, yeye anatuhumiwa kwa kuchepusha mzigo, kwa kusafirisha mzigo ambao ulikuwa wa magendo na kupeleka mzigo maeneo ya Majengo pamoja na Isongole kinyume na kifungu cha 199 cha sheria ya forodha ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kosa la 7, 8 na 9 yenyewe ni makosa ya uhujumu uchumi ambayo kosa la 7 na 8 ni kwa watuhumiwa wote kwa kukutwa na mzigo ambao hujafuata taratibu za kiforodha. Maelezo ya kosa haya yanasemekana kwamba watuhumiwa hao wawili walikutwa na mzigo wa lita za mafuta. Gari ya kwanza ambayo ilikuwa na usajili namba T 602 DPK ilikuwa na lita 37,000 na gari ya pili yenye namba za usajili T 347 ELN ilikuwa na lita 37,000. Gari hizi zote mbili zilikuwa zimepakia mzigo wa mafuta ambayo haujafuata taratibu za kiforodha kinyume na sheria za forodha. Kosa la mwisho ambalo lilikuwa kusababishia hasara mamlaka kinyume na aya ya 10 jedwali la kwanza ikisomwa kwa pamoja na kifungu cha 57 kifungu kidogo cha kwanza pamoja na kifungu cha 61 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya uhujumu uchumi sura ya 200 marejeo ya mwaka 2000.
Kwa jina naitwa Nsajigwa Mwambegele, ni kaimu meneja wa TRA mkoa wa Songwe. Siku ya leo Mamlaka ya Mapato Tanzania katika mkoa wa Songwe tumewafikisha mahakamani watuhumiwa wawili ambao ni wafanyabiashara, mmoja wa Tunduma na mwingine ni wa Dar es Salaam, ambao wametuhumiwa kwa kosa la kwanza kuchepusha mzigo ambao ulikuwa unatakiwa uende nchini Kongo, wameshusha katika mkoa wa Songwe katika sehemu mbili tofauti. Mmoja wameshusha Isongole katika wilaya Ileje na mwingine wameshusha maeneo ya Majengo katika kitongoji cha Tunduma mjini.
Taratibu za kiforodha zinasemaje kwa mzigo ambao ni transit?
Taratibu za forodha kwa mzigo wa transit ni kwamba mzigo huu unapotoka Dar es Salaam unatakiwa uje moja kwa moja katika mpaka wa Tunduma, na ukifika mpaka wa Tunduma unavuka mpaka kuelekea nchini Zambia na tayari kwenda nchini Kongo.
Sasa ndio meneja hapo nataka tuunganishie kwamba ukifika kwa, lakini badala ya hivyo sasa uelezee kwamba badala ya kufanya vile wenyewe wakafanya vile.
Wamefanya moja mbili tatu.
Sasa tuunganishe moja kwa moja sasa.
Okay.
Na tulitamani iwe hivi, transit inatakiwa iende kwenye nchi husika.
Lakini badala ya kufanya vile wahusika wamekomesha, wamegeuza mzigo.
Yes,
Hii ndio sababu iliyotufanya mpaka tuje mahakamani.
Okay. Asante.
Wewe mfupi.
Nini?
Wa Darozi ndo mfupi.
Warozi mfupi
Eh.
Jambo hili kwanza lilianza kutokea katika idara yetu ya investigation, idara ya uchunguzi wa kodi, ambao mzigo huu ulikuwa unatoka Dar es Salaam ukiwa umepakiwa katika malori mawili ambayo yalikuwa yamebeba mzigo wa transit yakitokea bandari ya Dar es Salaam kuelekea nchini Kongo. Magari hayo yalikuwa yamepakia lita 37,000 ya petroli kila moja. Na mzigo huu kwa utaratibu unatakiwa ukitoka Dar es Salaam unavuka mpaka uende moja kwa moja kule ambako unatakiwa, ambao ni nchini Kongo. Mzigo huu hautakiwi kubaki hapa nchini. Lakini kwa hili ambalo limetokea, hao wafanyabiashara wakishirikiana kwa pamoja wameshusha mzigo huu katika sehemu mbili tofauti nchini, ambacho ni kinyume na sheria za forodha za Afrika Mashariki.